Juu ya Biblia, unajua serikali inaagiza kisheria, huyu anatetea kibibilia. Natetea kibibilia kwa sababu Biblia ndio mdhamini wa serikali. Biblia ndiye msemaji wa serikali. Kama mbunge, kama waziri, kama rais ni Mkristo, anaapa kwa Biblia. Kama ni Muislamu, anaapa kwa Qur'an, akiwa naamini na hapa kwa kitabu cha Mungu, na hapa kwa kitabu kilicho juu ya sheria zote, kinachosimamia sheria zote, kinachosimamia tawala zote. Hiyo ni tafsiri ya kwamba nitakapokuwa nataka kulinda sheria, cha kwanza nitakachokilinda, nitalinda sheria mama hii, Biblia ambayo hakuna mtu aliyehubiri kwa kunyoka na kwa haki kabisa ambaye alikwenda kusomea akapata cheti, anasema nitayalinda haya. Hakutakuwa na mtu ambaye lazima akasome akapate cheti. Haya nitayalinda nitakapokuwa nalinda katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nitakapokuwa nalinda sheria za nchi hii. Cha kwanza nitalinda hiki ambacho hakuna aliyeanza kuhubiri kwa sababu amesomea akapewa cheti, hicho nitakilinda. Nami nasema kwa jina la Yesu, uliye waziri, uliye mbunge, uliye mwanasheria, cha kwanza kukilinda, hebu linda katiba mama, hebu linda katiba ambayo uliapa kwa ajili hiyo, hebu linda katiba ambayo ulisema hiyo iko juu ya yote. Na ndio maana Biblia haukuiweka chini, haukuiweka mfukoni wakati unaapa, uliiweka juu, ukisema hii ndiyo sheria iliyo juu ya sheria zingine zote. Na kama hamkusimamia sheria hiyo, ametokea mtu atakayesimamia sheria kama ilivyo, haogopi kwenda gerezani, haogopi kwenda mautini. Yeye anachoangalia, ukisimamia sheria ya Mungu unakufa, usiposimamia unakufa. Ni afadhali nife pamoja na Bwana, halafu utanikuta kwenye hukumu ya milele. Mimi ndiye nitakayekuwa mbele kukupokea. Saa unayoondoka na kusimamia sheria mama. Na sasa umekuja kwenye ufalme na utawala wa milele, ambako sasa mambo yamegeuka. Msemaji sasa ni mimi hapa, lazima na mimi sasa nikuonyeshe kwa kwenda, nikupeleke kwa kwenda. Kule hakuna msamaha, kule nakuwa nimegeuka kwa Mungu, kwa kuwa Mungu ndiye anayelipiza kisasi, na mimi pale sasa nageuka, nasema uliula duniani, sasa ni zamu yangu. Biblia, serikali haiwezi kuamini unapoisomea Biblia. Serikali haina dini. Kama haina dini, na iape kwa vitabu vya serikali. Ikiapa kwa kitabu cha Biblia, ujue watu walio ndani ya serikali wanaamini sheria mama ni Biblia. Haleluya, haleluya. Ikiwa ndani ya Biblia Musa hakuwa na mihula miwili, hakuwa na mihula miwili ya miaka mitano mitano, wala Haruni, wala Yesu, wala Daudi, wala Petro, wala Paulo. Ninakuapisha kwa jina la Yesu aliye hai, wewe unayesema unasimamia sheria ya kwamba ndani ya Biblia hakuna kiongozi wa kanisa kuwa na mihula miwili. Come on. Kiongozi wa kanisa hutokana na Mungu na huondoka na Mungu, na sheria yoyote unayoagiza lazima iheshimu hicho kitabu ambacho unakiinua juu na kusema hii ndio sheria mama. Haleluya. Kila nitakachokisimamia huu katika kitu cha kwanza ambacho sitaki kukipinga na kukikosoa, maandiko haya na Biblia hii itakuwa ni ya kwanza, nitaiheshimu. Maaskofu waikimbie, maaskofu waitafsiri vibaya. Mimi kiongozi wa serikali, hii Biblia sitaikiuka hii. Wakafika mara akasema, wewe ni mkuu, tutii kila kitu, ni mamlaka, tunabarikiwa, tii kila kitu. Nasema hapana, huyu anayetoa matamko huyo, kabla hajatoa matamko lazima atii yule ambaye aliyeapa kwaye. Hiyo.
Nisipomheshimu huyo, hilo tamko.
Usibadilike